Mama, maskini.
Mke wangu.
Huyu ubishi wake mume wangu. Nurdini huo ni ubishi. Mimi nilikuambia nenda kachanjwe. Jamani chanjo umeleta mabango. Eh?
Mke wangu. Huyu mabanyasi hii yote atamwagia hapa.
Mama, wewe.
Bwana, huyu mdogo wako.
Eh? Eh.
Kila mtu atabeba msalaba wake.
Ah, baby usiondoke, usiondoke. Baby. Sikiliza usiondoke tu. Eh, ona, usiondoke.
Namna hiyo.
Unafikiri huyu hamna, subiri, usiondoke. Eh, wewe. Mama.
Mke wangu, huyu atatoa kwa hiyo shughuli hapa sasa. Watapata hapa.
Mama. Umeona? Wewe naye nimekuambia kavae barakoa unajizima damu. Sogea huko usimsogelee karibu. Ah, njoo njoo njoo. Baby, baby njoo. Come here, come here. Come on, come on.
Mke wangu, unaona?
Kila Mtanzania ameambiwa akachanjwe. Sasa mdogo wangu nakwambia uende ukachanjwe. Kwa nini hutaki kunielewa? Ungechanjwa yote asinge. Umeona?
Ndio.
Mlivyokwenda Mbuyuni nimechanjwa, maporomokoni nimechanjwa, kila sehemu nakwenda nachanjwa, lakini hakuna afadhali yoyote.
Wewe unamuelewa? Unasema umechanjwa wapi?
Nimekwenda Mbuyuni, maporomokoni nimechanjwa, lakini hakuna nafuu yoyote.
Maporomoko.
Ili linaendaga kwa waganga ili. Linaendaga kwa nani?
Shemeji, ulienda wapi wewe? Ulienda wapi?
Nilikuwa na kule maporomokoni.
Limeenda kwa mganga. Yaani wewe watu wanasema ukachanjwe, wewe umeenda kwa Kalumanzila, umeenda kwa Sangoma. Jamani, wakisema chanjo hawamaanishi mwende kwa waganga wa kienyeji. Enda kwa Kalumanzila wakati sisi tu. Nyie, msimsogelee, msimsogelee, msimsogelee. Msimsogelee.
Kukata chanjo huko.
Nenda wapi wanangu? Kwenda chanjo.
Muda wa chanjo, sisi tunaenda kupata chanjo.
Tunaenda kuchanjika huko.
Ah, da, mna akili kweli.
Tunaenda kuchanjika.
Sasa msimsogelee mkaje mkapata maambukizi mapya.